Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Oh, kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kwamba huyo ndiye Bwana. Yeah, anakuja Yesu. Wapendwa, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Yesu anakuja na mawingu. Yeah, kila goti litapigwa. Yeah, amen, amen. Amen, amen, amen. Ni kweli ilitabiriwa kwamba hakuna pigo wala tukio ambalo litawashitua wanadamu. Kila uchapo watazidi kuwa wabaya, hakuna tetemeko litawashitua, hakuna mafuriko yatawashitua, hakuna maporomoko ya udongo yatawashitua, hakuna aina ya vita itawashitua, hakuna ushoga utawashitua, wala kimbunga kitawashitua. Watasema ni mabadiliko ya tabia nchi. Vimbunga watavipa majina, mala Hidaya, mala Jobu na majina mengi watakayovipa. Matetemeko yatakayotokea yote watayapa majina. Zitatungwa sheria mbalimbali za kudhibiti watu kutenda mema ama kukosoa ama kupinga ubaya na uovu utakaotendwa. Sheria hizo zitasema usitaje jina la mtu akifanya ubaya wote, hasa mwenye cheo au mali, ila kumusifia tu. Takayejaribu kuwa mwema au kupinga uovu utashambuliwa na watu wote, wakisema una hekima, unajifanya mtakatifu ama mkamilifu peke yako. Hapo jela inakuhusu, ama kipigo, matusi na kifo. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni. Utake usitake, upende usipende, nasema nakuja Yesu, nasema nakuja Yesu, anakuja kumulipa kila mtu alilolitenda. Oh, kumulipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Anakuja Yesu, anakuja Yesu kumulipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Anakuja Yesu, anakuja Yesu.
Siku zake mwana wa Adamu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa. Hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina na gharika ikashuka ikawaangamiza wote, na hali kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote, wajanja wote na machekibobu wote, watawala wote na matajiri wote, masikini wote na wazuri wote, waliokuwa na malengo ya kupanda cheo, kupata pesa ama kusafiri, wote malengo yao yakafia hapo. Ndivyo ilivyo hata kwetu. Sasa ni malengo mbele, wanajenga, wanaoa na wahubiri wamekazana kufundisha na kutabiri watu kuoa, kujenga, kutajirika. Ushoga, ubaya, uovu na enea kwa kasi. Wahubiri wanaona utajiri, cheo, magari, watoto na wachumba.
Weka na sigara, weka. Ni biashara.
Hey, amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Yeah. Useme Mungu hayuko,
Huyo Mungu unayemtetea sio baba yako na hayupo.
nayo ilitabiriwa kwamba watasema Yesu naye ni muongo, kwani alisema atakuja, mpaka leo hajatokea. Watu watajikinai, kila mmoja atajifanyia atakalo, mwenye kuonea kuumiza watu, mwenye kuiba ndiye ataonekana.